Bwana Yesu asifiwe. Bado tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo anatutendea. Hapa mwimbaji anasema tunashiba, lakini pia tunamshukuru kwa yale ambayo amefanya. Tunaona hata mzee anaweza kutembea, maana tulikuwa tunakadiria atakuwa anatembea kwa magongo labda mwezi mzima, lakini ndani ya siku 10 anaweza akatembea hata kama kwa kuchechemea. Hebu tumshukuru Bwana Yesu sana. Haleluya. Na wengine Mungu amewatendea, naona wanasikia raha, wanasikia furaha sana. Lakini wakati nikiandaa masomo haya nikaona ni vizuri kanisa tukumbushane, kwa sababu sisi ni wana wa ibada, ni wacha Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tuyazingatie. Tusipoyazingatia, Mungu anachukua hatua nyingine. Mungu anageuka, anachukua hatua nyingine. Katika Biblia wote waliochezea ibada walishughulikiwa. Na ndiyo maana Biblia inaniambia ni afadhali ungeweza kumtukana Yesu Kristo au ungeweza kumtukana Mungu, lakini ukijaribu kwa Roho Mtakatifu hata dhambi yako haitasamehewa. Angalia jinsi Biblia inavyosema. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini, hasa katika ibada. Roho Mtakatifu ndio anayeongoza ibada na ndiye ambaye anamiliki. Tukiangalia katika Agano la Kale, tunaweza tukaona watu waliochezea ibada kama kina Kora. Ukisoma unaweza ukashangaa. Biblia inasema Mungu akakasirika, akapasua ardhi na ikawameza, na moto ukashuka juu yao. Lakini hata wakati wa Agano Jipya tunamuona Anania anataka kuleta ya kuleta. Adhabu ya mtu anayechezea utoaji kwa mfano sio nyingine, ni kifo. Kuna watu wanafikiri ni vitu vidogo vidogo tu, lakini mimi nilimshangaa Mungu kwamba Anania na mke wake wanakufa kwa sababu tu ya makubaliano yaliyokuwa yamefanyika, na wakaenda kinyume na wakafa. Unaweza ukasema labda Mungu aliweka adhabu kali, lakini adhabu nyingine nyepesi ambayo inawezekana na sisi labda imetupata kwa kuwa Mungu anatuhurumia tusife. Tusome kitabu cha Malaki sura ya 2, baadaye nitaendelea sasa na somo. Lakini naomba Mungu sasa atusaidie katika sehemu hii, kwa sababu kuna watu hapa ndani, kuna watu nje hapo, kuna mtu fulani hapa anaweza kuwa ameshafikia hatua hii na akaleta shida katika kanisa zima. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki sura ile ya 2, nitaanza mstari wa kwanza niende kidogo kwa sababu ya watu wanafunzi wachanga, lakini kuna mstari mmoja hapa ambao nitauchukua. Biblia inasema, na sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu nyinyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamuyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Hii ni adhabu nyepesi nyepesi kuliko ile nyingine. Mungu akaona awahurumie, angalau awape adhabu ya namna hii hawa makuhani. Lakini somo hapo juu lilikuwa ni somo la ibada katika njia ya utoaji na kumshukuru Mungu. Akaona hawataki kutii, hawataki kuyatia moyoni, hawaelewi cha kufanya. Hapa kidogo akawahurumia, akawahurumia.
Akasema atawalani, nimeshawalani. Alafu akailani na baraka yenyewe. Lakini kingine kibaya zaidi, akawapaka mavi kwenye nyuso zao. Akapaka mavi makuhani, mavi. Wakati nikiwa Mbeya, mfungwa mmoja aliingia chooni kwa ruhusa ya askari, akajipaka mavi mwili mzima. Ile mahakama tulikimbia. Maana mimi nilikuwa nakwenda kusikiliza kesi ya wafanyakazi fulani. Ilikuwa harufu mbaya sana. Amejipaka mavi alafu anakuja mahakamani. Ikabidi iahirishwe kesi. Ingawa walimpiga sana, lakini niliona, na pamoja na kwamba hawakufa hawa makuhani, lakini fikiria, wamepakwa mavi alafu wamelaniwa, maisha yao yamekuwa ya ajabu sana. Shetani yuko kazini, anafanya kazi pia, hata kama Mungu hawezi kufanya hii. Kuna watu wanawachafua sura zao, wakati mwingine mpaka wanaonekana kama vile vinyago. Mtu sura yake haionekani, inaonekana sura nyingine ya uchafu. Lakini katika sura hii ya Malaki, kilichosababisha ni kutokutii maagizo ya Mungu kuhusiana na ibada, hasa utoaji wa sadaka na zaka. Zaka na sadaka za ibada, watu wakawa hawataki kutoa inavyotakiwa. Wanatoa vilemavu, wanatoa vitu visivyofaa. Kwa hiyo Mungu kwa kuwahurumia akawapaka mavi kwanza makuhani. Sasa kama makuhani wamepakwa mavi, sijui washirika walipakwa nini, sijui. Lakini mavi ni uchafu fulani ambao unaharibu kabisa sura yako. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokwenda kuomba tunahitaji kujitakasa kweli. Na watu wakasema dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo ili tujitakase, basi mwisho wa neno hili tumtolee Mungu sadaka zetu kwa moyo na zaka zetu vizuri, wote kwa pamoja, hata kama kuna mmoja ambaye ameshapakwa mavi humu ndani, Bwana Yesu apate kumtakasa, damu yake inatosha kumsafisha tena akae sawa. Hivi wewe hutaki kupendeza jamani? Nina somo zuri. Hivi unataka tu baki na mavi, umepakwa mavi? Mtu akikuona anasema hapa. Hapa. Yaani ukitaka kuja kwenye sherehe tunakuzuia mlangoni, maana wewe umeshapakwa mavi. Sasa unakwenda wapi? Kaa pembeni kwanza. Sijui kama umewahi kuzuiliwa mahali fulani. Umeshazuiliwa kama huna kadi. Lakini mmepakwa mavi. Unataka kujichanganya na wenzio, anakuambia bwana wewe, hebu tuondoke bwana, unatuletea ya kuleta hapa. Kuna watu hapa ambao tayari sura zao zimekwisha haribika. Hali ni mbaya. Kadiri unavyoshindwa kumtolea Mungu, ndio sura yako inazidi kuharibika. Ndio mambo yanazidi kuharibika. Uchafu unazidi kuingia. Mungu ametuhurumia, badala ya kutuua, basi hali zetu zinaweza zikawa mbaya. Nikiongea na mabinti na vijana, nikawa nawapa siri hii. Kama unataka kuwa mrembo, nataka kukuletea somo hili hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Usiende kununua poda wala usiende kujikoboa. Tunasoma hapa. Nataka hapa tupate warembo wa Bwana Yesu. Haleluya. Lakini kwanza nimeweka kama kibwagizo hapo, kumtolea Mungu sadaka katika Hali nzuri ya utii ni dawa ya kukusafisha wewe ukawa safi. Hawa walipakwa mavi, wewe unapakwa poda, unapakwa kitu kingine. Kadiri unavyomtolea Bwana unapakwa kuna kitu Mungu anafanya. Hebu ngoja nikusomee Biblia, si uelewi au umesahau? Sasa tuanze somo. Kaa vizuri. Mwambie mwenzako kaa vizuri. Kazi ya Roho Mtakatifu ni mojawapo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni mojawapo hii. Kazi ya Roho Mtakatifu ni mojawapo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 17. Hebu tufuatane pamoja. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo tunakwenda kulianza. Na wewe ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu, ulikubali kufa msalabani kwa ajili ya mtu huyu. Ukamwaga damu yako ya thamani kwa ajili ya kumtakasa mtu huyu. Ukaahidi ya kwamba yuko Roho Mtakatifu atakayekuja kuyakamilisha mengine yote, na huyu atakaa pamoja nasi. Watu wengi wamejichafua, hata Roho Mtakatifu hawezi kukaa nao tena. Bwana, ninaomba ulihurumie kanisa, wale waliochafuka kwa vyovyote vile, kwa kutokukutolea, kwa kufanya dhambi yoyote, siku ya leo Bwana uwasikizishe neno hili katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Tunajiandaa, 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 tunajiandaa kupokea vipawa, tunajiandaa kumpokea Roho Mtakatifu, tunajiandaa kupokea baraka. Haleluya! Zile laana, yale machafu yote tunayakataa. Tunataka tupokee mambo mazuri kutoka kwa Bwana. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 17. Hebu soma hapo kwanza, ndugu yangu mmoja msomaji. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Ninataka twende katika namna ya semina ili tuelewane.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na huyu Roho Mtakatifu ana kazi. Kwa hiyo kama tukijifunza vizuri, tutakuwa na hamu ya kumpokea akae na sisi, akae ndani yetu. Misamiati hii yote tunaweza tukaielewa tukikutana mara kwa mara hapa ndani. Roho Mtakatifu akae ndani mwetu. Roho Mtakatifu atujilie juu yetu. Roho Mtakatifu atuvae, tuingie ndani ya Roho Mtakatifu. Hii ni misamiati. Misamiati ya walokole. Watu wa dunia hawaelewi. Haleluya. Lakini Biblia inanionyesha ya kwamba kazi za Roho Mtakatifu, kwa kutaja chache tu kwanza katika kipindi hiki cha leo. Kwanza, Yesu anamruhusu ili aje awe msaidizi wako, awe msaidizi wangu. Namba mbili, Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia namna ya kuomba. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ndugu mmoja asome haraka.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Ndiyo.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kuna mambo mengine ambayo yule mama wa Urambo amezungumza, lakini kuna mambo ambayo waweza kuomba, lakini kama Roho Mtakatifu asipokutangulia, yani ni mambo ambayo hayafikiriki. Wewe unaambiwa kwamba Katika watu 3,000, labda inawezekana kulikuwa na nafasi 6 labda, alafu una apply. Lazima uwe na imani ya ajabu sana. Katika watu 3,000 wewe una apply, wewe ni nani? Hata ukiomba akili zinagoma. Alafu mnachaguliwa 300, bado ni namba kubwa. Maombi ya namna hii yanahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, vinginevyo utachokea njiani. Watu 300 wanaohitajika ni wachache tu, lakini unaendelea kuomba, Roho Mtakatifu anakutia nguvu, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Mara nyingine huwa nawaambia hapa, siku moja nikaletewa mtu, binti mmoja kule Ubungo pale kwenye maorofa ya Urafiki pale, tukaanza maombi, omba omba. Binti huyu mapepo yakasema tuko 1,000, tuko 1,000 humu ndani, hatutoki. Vijana tukaendelea kuomba, tukaomba, tukaomba. Baada ya saa moja likasema, likatoa sauti, tunatoka, lakini nimetoka mmoja. Mapepo yako 1,000, tumeomba saa nzima, limeaga limoja. Fikiria katika akili za kawaida mahesabu tunahitaji masaa mangapi? Masaa mangapi? 1,000. Ni siku ngapi hizi? Nani anaweza kuvumilia kuendelea kuomba masaa 1,000? Kama umeomba kwa saa moja limetoka limoja na yako 1,000, utaendelea na maombi? Bila Roho Mtakatifu unaahirisha, anasema basi tulia, kesho tutaendelea. Au unaweza kumwambia basi twende tukamuone mchungaji, maana sasa haya hatuyaelewi. Lakini vijana hawa tuliendelea, tukaendelea na maombi. Baada ya masaa 3 yule binti akawa ameshafunguliwa tayari. Haleluya! Roho Mtakatifu ni mzuri sana kutusaidia kuomba ipasavyo, maana sisi hatujui. Ni wa muhimu sana, kazi yake nzuri sana. Lakini pia yeye yuko hapo kutuongoza, kutudrive kabisa. Yohana sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 16 utasoma kwa wakati wako. Lakini hebu soma Warumi sura ya 8 mstari wa 14 inatuambiaje? Nataka kukukumbusha tu, tunataka kujiandaa. Sura ya 8 mstari wa 14 Warumi.
Nasoma.
Ndio
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
wanaongozwa na Roho wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaongozwa na Roho, hawa ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuelewa kazi zake. Anakuongoza, anakuongoza, anakutia katika kweli yote. Tuendelee mbele. Namba 4, yeye anakuja kuwa mwalimu. Anakuja kuwa mwalimu, atufundishe. Hata neno la Mungu atufundishe vizuri. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 26 utasoma kwa wakati wako. Lakini namba 5, anamimina pendo la Mungu kwetu. Haleluya. Yaani anakuja, wewe ulikuwa unampenda Mungu kidogo kidogo. Biblia inasema inapaswa tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Haya ni mambo ambayo ni magumu kwa mtu, ni mambo ambayo hayawezekani, lakini akiwa na Roho Mtakatifu anayaweza. Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye Roho Mtakatifu atutiaye nguvu. Kwa hiyo utaendelea kuwa mnyonge mnyonge hivi, unampenda Mungu kidogo kidogo, una bipu bipu. Hata tunaona hata katika utoaji matatizo ni yale yale. Watu hawamtolei Mungu kwa sababu hawampendi, hawana shukurani kwake. Kuna upendo, kuna upendo, yani upendo uko aina na upendo uko katika ngazi. Kuna upendo Una ngazi karibu 5 na wenyewe. Tusije tukafika mahali tusielewane. Huyu bwana, mimi safari moja nikakutana na binti moja anaitwa Fortunata. Nilipompata akawa mke wangu. Ule upendo ulizidi mpaka hata pochi ninamwachia ya hela. Password ya benki ninamwachia. Yaani upendo umepitiliza. Ni upendo yani mpaka unajiachia. Unaona hivi kama ninaweza kufanya hivyo kwa mke wangu. Akitaka hata hela za matumizi namwambia chukua hapo kwenye suruali, chukua. Akitaka labda nani sijui nampa kakadi ka benki, namwambia na password kabisa, hivi na hivi na hivi, ukifika pale donoa moja mbili, basi nenda kachukue hela. Upendo wa namna hii namna gani? Mungu akikwambia vipi namna gani? Namna gani? Inakuwaje wewe unampenda Mungu namna gani? Au umeshaweka una kizuizi hapo, kuna kipimo fulani cha kumpenda Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwa mtu, huyu mtu anampenda Mungu kupitiliza. Ndio maana wale watu kule wa Kenya kwa kumpenda shetani na kusikiliza maneno yake wamekuwa tayari hata kufa. Lakini wewe unaweza ukashindwa kuonyesha upendo kwa Mungu, ukaona kwamba hapa kwa kweli hapa sasa inatosha. Hata mkajadiliana na mke wako kwamba sasa inatosha. Sasa kwa kweli hapa hata Mungu mwenyewe anaona tumempenda. Lakini Roho Mtakatifu akishuka ndani ya mtu, huyu mtu hatutamwambia leo kuna mkesha. Nimewaona wengi ambao wamejazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, hata hutamwambia kwamba leo kuna mkesha, analala humu humu na wala mbu hata waona. Mbu wenyewe watakoma ubishi. Huyu mtu, huyu binti kama ni mama au ni, yani yuko hapa anaomboleza, anashukuru Mungu. Ukimwambia twende tukale nyumbani, sema chakula sina hamu nacho, anaendelea kuomba, anaendelea kumshukuru Mungu. Wewe kama alikuwa na mipango yote ameshaisahau, yuko anaendelea. Roho Mtakatifu amemimina pendo la Mungu ndani ya mtu huyu. Amekuwa anampenda Mungu. Anafika mahali saa 12 asubuhi anaacha hata chai, anakimbia kuja kanisani. Hatuna haja ya kuweka kengele. Watu wanampenda Mungu. Watu wanakuja wanakimbia wanakuja kanisani. Tujitu tulitochoka, ukikaambia kawai saa 1 kanakuja saa 3. Na kwanza mwendo wenyewe kanavyokuja nao kanakuja pole pole. Yaani kamechoka. Kamechoka. Lakini hebu wewe msichana, kama umeshampata mchumba na labda umewahi kukataliwa mara 3. Nisikilize, umewahi kukataliwa mara 3 na vijana, umekapata kamoja sasa na mmeshakubaliana, kakakwambia hivi, tukutane wapi? Kariakoo kule Mchikichini. Saa ngapi? Saa 3 asubuhi. Utafika saa 2. Maana ukikakosa ni yako hako tu. Haleluya. Roho Mtakatifu anashusha pendo la Mungu ndani mwako. Naomba ujiandae kumpokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini kuna watu hapa wengine wamechoka hapa. Hata kama umechoka, ukichoka kwa safari, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Haleluya. Hata kama umechoka. Lakini nataka kukuambia hivi, tuko tunajiandaa hata kumpokea Bwana Yesu. Najitakasa moyo wangu kwa Bwana, Ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Najitakasa moyo wangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Ujitakase moyo wako kwa Bwana, ujitakase moyo wako kwa Bwana, ili Yesu akija akukute tayari. Ili Roho akija akukute tayari. Jitakase, jitakase. Usiwe mtu tu wa kawaida kawaida. Roho Mtakatifu anapokuja anaingia mahali ambapo pametayarishwa. Roho Mtakatifu anapokuja anatafuta moyo ambao umekuwa tayari. Hebu funika macho yako dakika chache, niombe kwa ajili yako kwanza. Sema maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ndiye uliyeahidi ya kwamba utamtuma Roho Mtakatifu aje kwangu, akae kwangu daima. Siku ya leo, siku ya leo, naomba unisaidie, unitakase moyo wangu uwe safi, ili kipawa cha Roho Mtakatifu kiingie ndani mwangu, kikae pamoja na mimi. Asante, asante kwa muujiza wako, asante kwa uweza wako. Haleluya. Hebu niende katika kipengele cha pili. Pendo la Mungu linamiminwa ndani yako. Sasa nianze katika kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Hebu tuone kisa kimoja hapa ambacho ni cha ajabu sana, ambacho kinafanana sana na maisha yetu. Maana mara nyingi haya mambo yaliandikwa ili tukapate kujifunza. Kitabu cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Mstari wa 11, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako.
Nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliokutia, asema Bwana Mungu.
Nataka kusema na wewe siku ya leo. Biblia inazungumza hapa kwamba neno la Bwana likamjia. Lakini hapo anapoendelea anasema kisha nikapita. Lazima tutofautishe. Huyu ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Mungu akatembea. Anawatembelea watu. Watu ambao wako katika shida, watu ambao wameshachafuka. Achilia mbali wale wengine waliopakwa mavi, lakini hawa walikuwa wamegaagaa kwenye damu, wamechafuka vibaya, wameendelea kujichafua, wamechafuka. Roho Mtakatifu akapita. Biblia inasema kwa sababu ya upendo wa Mungu akapita maeneo yale. Na wewe pia waweza kuwa ulikuwa mmoja wa watu kama hawa. Ulikuwa katika shida, umezaliwa, wengine umezaliwa kama vile kwa bahati mbaya, hukutakiwa hata kuzaliwa, lakini ukazaliwa kwa hali tu ya kawaida ya kibinadamu. Ulikuwa na hali mbaya, nilikuwa na hali mbaya, hali isiyopendeza. Oh, Roho huyu akatembelea kakitongoji nilichokuwa nakaa, akanikuta. Nakumbuka siku ile ya kumpokea Bwana Yesu. Nakumbuka nilikuwa nimetoka kufanya mambo ya hovyo ambavyo Mungu kama angejali mambo hayo nisingeokoka. Lakini kwa upendo wake, kwa sababu Roho Mtakatifu anatupenda, anashuka mahali ambapo sisi tumechafuka kabisa, anashuka kutushughulikia. Nikasikia neno la Mungu linasomwa katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 22 na kuendelea. Nikaona ni mimi, kabla hata hawajasema nani anataka kumpokea Bwana Yesu, mimi nikawa nimeshapita mbele, wala sikuangalia kulia wala kushoto. Nikaombewa. Nikasikia kitu kama maji ya barafu yanaingia moyoni mwangu. Nikasikia amani, nikajisikia raha sana, uso wangu ukakunjuka. Hata nilipokwenda, maana nilikuwa shuleni, nilipokwenda bwenini, wanafunzi wenzangu wakaniuliza, vipi mwenzangu, umepata barua kutoka nyumbani nzuri? Maana uso wangu umekunjuka, nikajisikia raha. Lakini nataka kukwambia hivi, Bwana Yesu alikukuta katika mazingira magumu. Bwana Yesu alikukuta katika mazingira magumu. Roho Mtakatifu alikukuta katika mazingira magumu. Na mwingine anaweza akawa bado yuko katika mazingira hayo hayo, bado anagaagaa kwenye damu, bado anagaagaa kwenye uchafu. Nataka kukutangazia ya kwamba Roho anasimama, anakusubiri kwanza, anakusubiri, anataka kufanya jambo. Kwanza kitu kimoja nataka uandike: Roho Mtakatifu anashughulika, anakuangalia, anatuonea huruma katika mateso tulio nayo, katika changamoto tulizo nazo, anatuonea huruma, anasimama, anasubiri tujiandae. Hebu tumwambie tunahitaji ashuke, aingie. Kuna watu wengine wanasema, Yeye akitaka si aingie. Biblia inatuambia wanasimama mlangoni wanabisha, anasubiri aingie. Kuna kitu anataka kukifanya. Biblia inaniambia kitu cha pili, unabii ukatokea, wakatabiriwa uzima, wawe hai. Na kuambia na wewe, wewe ambaye huna uzima, wewe ambaye huna uhai, oh, utakuwa hai, utakuwa na uzima. Roho akishuka analeta uzima, analeta uhai tena. Ndio maana tumeimba ule wimbo, oh, unapokea uzima tena, oh, unakuwa mzima, unakuwa na uhai katika roho yako, unakuwa na uhai katika mwili wako, mwili wako unarejezwa tena, afya yako inarejezwa tena, maana Roho Mtakatifu ni mponyaji. Roho yako ikapokea uzima, mwili wako ukapokea uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 3, Biblia inaniambia akaanza mpango wa kumletea heshima huyu mtu. Akaanza mpango wa kuwaletea heshima hawa watu. Kuna watu hapa wanataka kupewa shikamoo. Hapa kuna siri. Roho Mtakatifu akishuka ndani mwako, kuna mambo anakwenda kuyafanya. Anataka kukuletea heshima, heshima, heshima ya kuwa mama, heshima ya kuwa dada, heshima ya kuwa baba, heshima, heshima ya kuwa mtu. Heshima yako iliyopotea irudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu Bwana anataka kuheshimiwa Bwana. Hakuna mtu asiyetaka shikamoo. Kila mtu, hata kama vipi, lakini wengine wajeuri tu wanasema unanisalimia shikamoo kwa nini? Kwa nini unanisalimia shikamoo? Huyu anataka kufanya uhuni, lakini kwa kawaida mtu anataka heshima. Na Roho Mtakatifu akajua kwamba huyu wao wanahitaji heshima, akaanza mpango. Na kuambia Roho Mtakatifu atakapokuja, Roho Mtakatifu anapotushukia, anatuletea heshima, tunaheshimika. Kwa hiyo tusije tukajidharau tena, lakini kuna vipengele ili heshima hii ije. Akafanya nini? Kwanza Biblia inasema akaanza kumtabiria awe na umbo zuri, awe na umbo zuri, awe na personality, awe na muonekano mzuri. Kama alikuwa amepakwa mavi yatolewe, kama alikuwa amepaka damu yatolewe, awe na umbo zuri. Ndio maana unakesha kwenye kioo. Wewe usinidanganye bwana. Siku ile ya harusi yako ndio tutakujua. Maana wewe siku ile ya harusi yako, oh, unatuambia kabisa nahitaji masaa yasiyopungua 8 ili nijiwekeweke vizuri. Kwa nini? Tuonekana mbele za watu kituko. Unataka uwe mzuri. Nani ambaye hataki kuwa mzuri hapa? Katika hali ya kawaida unataka kuwa mzuri, na katika roho pia uwe mzuri. Sasa Biblia inawaonya wamama, msikalie haya tu ya ulimwenguni, hata ya rohoni muyaangalie, muyaweke vizuri. Lakini hapa kwa asili kabisa wa Mungu akaanza mpango, Roho wa Mungu akaanza mpango, hawa watu wawe na sura nzuri. B, akaanza shughuli ya kuwafunika nguo. Anaanza shughuli ya kuwafunika nguo, maana walikuwa uchi. Mtu yote ambaye yuko uchi kaa naye mbali. Alafu amepakwa na mavi tena. Kwanza yuko uchi, alafu amejipaka mavi. Utakaa naye huyu mtu yuko uchi, alafu tena amepakwa mavi, sura mbaya, alafu tena yuko uchi. Ndugu zangu, hapa sasa hivi tunacheza cheza hapa. Hapa sasa hivi tunacheza cheza, tunafurahi. Lakini ikitokea amri kule, wakati mwingine watu walikuwa wanateka mabasi. Kule watu walikuwa wanateka mabasi kwenye misitu ya huko kwetu. Male majamaa yalikuwa yanakuja kikatili kijinga, yanawaambia vua nguo, vua.
Vua nguo. Sasa wewe na baba wewe na mama na watoto mnaanza kuvua nguo. Nakwambia hivi, humu ndani tukivua nguo, kuna watu humu ndani wana sura za kutisha. Wakivua kabisa nguo utakimbia. Tena utawadharau. Roho Mtakatifu alipokuja akawavika nguo. Akawavika nguo. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuja kwako anataka kukuvika nguo, akurudishie heshima yako, uvae nguo. Tena sio nguo tu ya ovyo ovyo, ni nguo ya kitani safi, nguo ya thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi sio watu wa lejaleja sisi. Sio wa mavazi ya mepesi mepesi. Ni mavazi ya gharama. Ndio. Mavazi ya thamani. Ndio. Kule Canada nikafika kwenye kamji mmoja kanaitwa Halifax. Nikawa natamani kuingia kwenye duka moja. Nilipoingia kwenye duka nikaikuta suti moja matata, suti safi, ikanivutia machoni. Kaenda hii, nikasema hii inafaa kuvaliwa Dar es Salaam. Nikaenda pale kwa mwenye duka, shilingi ngapi? Akanitajia. Nilipobadilisha zile dola nikapata jumla 600,000. 600,000. Alafu akaniuliza vipi? Nikanywea, nikainama chini. 600,000 suti ninunue mimi 600,000 na Dar es Salaam kweli. Baadaye wakaniambia hizi suti hizi ni suti za mawaziri na wabunge wa Canada. Oh, haleluya. Sasa mimi nilikosea mahesabu, nikaingia pale. Lakini kumbuka, wewe ni balozi wa Yesu. Haleluya. Yeye anakuandalia vazi, ni yeye mwenyewe anakuandalia vazi la heshima. Sio vichepechepe hivi vya Kariakoo hivi vya Manzese. Hapana, ni vazi la heshima. Wewe maana ni balozi. Wewe sio mtu mdogo. Bwana akurudishie heshima yako. Haleluya. Roho Mtakatifu anaposhuka anakurudishia heshima. Kuna watu wengine hapa huwa wanakuja wengine hapo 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 nyumbani, wanasema mzee, naomba tukopeshe shilingi ngapi? Milioni 50. Kwa sababu wanaona kama vile mimi ninazo, si ndio? Yaani wewe unavyoonekana sio mtu wa kuishiwa ishiwa, sio mtu hata kama kanguo umetundika, lakini nataka kuambia ndani ya moyo wako umevaa mavazi ya heshima, mavazi mazuri. Kama unataka kukaa kaa ovyo ovyo tu, sasa usijiandae. Nataka kukuandaa vazi la heshima lije likae, uvalishwe. Tunatembea na hilo vazi. Haleluya. Tunatembea na hilo vazi na wala hatutaona shida. Lakini Biblia inaendelea kunieleza ya kwamba yeye akafanya agano. Akafanya agano. Agano la namna gani? Anakutaifisha, anakufanya wewe uwe wa Mungu. Wewe uwe wa Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja anakugonga muhuri, anakutaifisha, anakuelekeza wewe sasa ni mali ya Mungu. Mwingine yeyote haruhusiwi kukugusa, maana wewe ni mali ya Mungu. Anakumilikisha kwa Mungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe sio malaya, sio kila mtu unaenda naye. Wewe sio mtu wa kila mtu. Wewe ni wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anakugonga muhuri. Tungekuwa na muda tungesoma mistari. Anakukabidhi kwa Mungu. Sasa unatembea kama mali ya Mungu. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwako. Nampenda huyu, nampenda huyu, napenda kuwa naye.
Lakini namba 4, akaanza shughuli ya kuwaosha. Akaanza kuwaosha kwa maji. Haya sio maji ya kawaida. Akaanza kuwaosha. Kule juu tumesoma aliwavalisha mavazi, lakini kuna vazi lingine huku tena. Kuna mambo mengine yanafata, kuna vitu vingine vinafata. Bila lazima kwanza waoshwe tena, lazima uoshwe. Kuna hatua kwa hatua katika ukuaji, katika Roho Mtakatifu. Kuna hatua kwa hatua, unasafishwa, unatakaswa, unaoshwa. Baada ya hapo anakupaka mafuta. Anakupaka mafuta. Sikiliza bwana, tuache ule uongo bwana. Siku moja nikaenda kutembea kwenye ibada, tukaenda kwenye ibada makao makuu ya shirika la Wasamaria Wema, Good Samaritan, huko kwa Bill Graham. Nilipoingia pale nikashangaa, hawa watu wameokoka au hawajaokoka sikujua, lakini ni watu wazuri. Lakini walichonifanyia, nilipoingia wakanikaribisha vizuri pale mlangoni. Mashemasi mwe mnawakaribisha watu vizuri pale. Haleluya. Nawakaribisha wanakaa vizuri. Sasa mimi nikakaribishwa, nikapewa kiti cha kukaa, nikakaa. Baada ya hapo akaja ndugu moja akavua viatu nilivyokuwa nimevaa vyote. Alafu alikuwa na mfuko mwingine, akavua socks zote akaweka kwenye mfuko. Binti moja akaja akachuchumaa, akachukua beseni ambalo limejaa maji ya vuguvugu, akaniosha miguu kuanzia hapa mpaka chini, anasugua na uchafu uchafu wote hata uliong'ang'ania, anasugua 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 vizuri na sabuni na brush ambayo ni laini sana, sugua sugua. Akaleta taulo akanifuta akanifuta. Ibada inaendelea wakati ule nyimbo zinaimbwa. Hao jamaa ni watu wa ajabu, wanajua kubembeleza watu. Akaleta mafuta yanayonukia, akanipaka akanipaka akanipaka. Yaani moyoni mwangu najisikia vizuri. Baadaye akaleta soksi mpya mpya, akanivalisha akanivalisha. Akaleta na viatu, akaniuliza unavaa size gani brother? Nikamtajia. Akaleta size na rangi safi. Akaleta vilikuwepo vyekundu, vyeusi, akaniambia chagua. Nikachagua rangi ninayotaka, nikavaa, nikajaribu jaribu. Akasema sasa wewe kama mgeni wetu hapa kanisani tunakukaribisha sana. Unafikiri mimi unafikiri nilikwenda tena sehemu nyingine baadaye? Nikasema hili ndio kanisa la kuabudu. Haleluya. Roho Mtakatifu anashughulika na wewe ili ujisikie vizuri nyumbani mwa Bwana. Maana ulikuwa umepotea, maana ulikuwa umechafuka, maana ulikuwa mtumwa, sasa umerudi tena. Anakuosha, alafu anakupaka mafuta. Wengine hawajawahi kusikia upendo kama huu. Mimi nilikuwa sijawahi kuona kabisa. Mtu ananivua viatu, ananivua na socks, ananiosha na miguu, anasugua, anasugua, alafu ananipaka na mafuta, ananivalisha tena socks, ananivalisha na nyingine tena, ananivalisha na viatu, anafunga na gidamu. Nilikuwa sijawahi kuona. Hii ikanifanya nijiunge na lile kanisa. Haleluya. Roho Mtakatifu yuko kukusaidia na kukuunganisha na Mungu ili usitoke kabisa pale pale, uzidi kumpenda Mungu kabisa. Anagonga na muhuri, anakupaka mafuta. Lakini kuna wakati tutakwenda kusoma baadaye. Nataka kukwambia hivi, huyu Mungu ameandaa mipango mizuri sana.
Mipango mizuri. Wale walioumizwa, mioyo iliyoumia, yani unapakwa dawa, unawekwa vizuri, majeraha yote yanafungwa, moyo ulioumia unapata faraja tena. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu kama huyu kwa nini asitutembelee hapa? Kwa nini asitutembelee? Hivi kwa nini asinitembelee? Huyu mtu huyu kwa nini asikutembelee na wewe? Haleluya. Huyu roho wa kwa nini asitembee akakufikia na wewe akasimama pale? Kwa nini usimkaribishe? Ni mzuri sana huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baadaye, baada ya hapo, naona ingawaje mistari haijataja, zile nguo za kwanza walizokuwa wamevalishwa nafikiri zilivuliwa, maana zikaja nguo zingine za aina tofauti. Maana hata na wewe mwenyewe, hata na wewe fikiria. Ukitoka hapa sasa hivi, hata mimi sasa hivi nahubiri hapa jasho linatoka. Nikifika nyumbani navua nguo, navaa zingine. Alafu ndio naanza kunywa chai. Haleluya. Hata na wewe mwenyewe ukifika pale unavua zile nguo, alafu unapaka vizuri mafuta, unavaa zingine. Hasa umeshapakwa mafuta, alafu umekaa vizuri, lazima tena uvalishwe nguo safi nyingine, safi zaidi, nguo nzuri mno. Oh, haleluya. Ni hatua, hii ni hatua, hii ni hatua. Lakini sio hivyo tu, akampa na viatu. Hapa vimeletwa viatu vya pombo. Yaani ngozi ile ni ngozi ya thamani. Kama vile hapa Tanzania kiatu cha ngozi ya mamba. Yes, hapa ni pombo, ilikuwa ni mnyama hapa, ngozi yake ilikuwa ya thamani sana. Mtu akikuona anajua tu hapa huyu mtu ni wa gharama. Hata unajua hata ukitokezea tu. Kwa mfano hivi mimi hivi viatu hivi nikienda mahali fulani siwezi kuvaa hivi. Lazima nitafute viatu vya laki labda 2 hivi. Yaani maana unapotokezea tu mtu akiangalia, akikuangalia kutoka juu mpaka chini, anaona karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu mzee, shikamoo. Lakini ukienda na ndala, ukienda na ndala, hata shikamoo unaweza kukosa. Siku moja wakati mzee Kulola amefariki, wakawa wanamuaga wachungaji pale Temeke. Haleluya. Na mimi nikaona niende, maana yule mzee nikaona na mimi niende nikamwage. Nikaenda vuu. Siku ile sikuwa na gari. Kaenda vuu, katelemka stendi. Nimevaa vizuri tu. Nilipofika pale hakuna mtu wala aliyeniangalia, wala hakuna aliyenisalimia. Wananiona tu kama hivi. Nikaona aha, hawa jamaa hawaelewi ujanja wangu. Nikakaa mahali. Akaja mchungaji mmoja kutoka Arusha, mchungaji Kulindwa, akaja na Land Cruiser. Land Cruiser ya nguvu. Na mimi nikamwambia bwana, samahani bwana. Nikaingia na mimi mle ndani nikakaa. Sasa tukaanza kwenda. Nilipofika pale wakafungua gate. Sasa, oh wazee, karibu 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 karibu. Nikaanza kuona wananisalimia vizuri. Ha, karibu sana mchungaji, karibu sana, karibu sana. Wakaenda na kunipa na kiti. Aha, nikaona aha, kumbe jinsi ulivyo inaweza ikasababisha usipate heshima. Roho Mtakatifu akagundua hawa watu wavae nguo safi za thamani na viatu wamalizie vya pombo. Haleluya! Heshima yao irudi. Na pale hata tulipokuwa tunapewa msosi, tulikuwa watu wa kwanza kwanza kupewa msosi. Wageni maalum. Sasa wewe umekaa huko na ka t-shirt. Eti umekuja kumwaga mzee Kulola. Utaisoma namba.
Roho Mtakatifu hapendi uteseke kiasi hicho. Wewe ni mtu wa thamani, lakini ni baada ya kumpokea Roho Mtakatifu anakuthaminisha. Hivi sijui kama unanielewa. Nazungumza mambo ya rohoni. Mwakasegi, sizungumzi viatu hivi ulivyovaa. Mimi nazungumza viatu vya pombo. Hiyo sio pombo, vya pombo. Roho Mtakatifu anapokuja, ule moyo wako ule una miguu. Sasa anavalisha viatu, anavalisha nguo, mavazi safi. Hey. Afone, nataka niwe kama Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka niwe kama Yesu, moyo wangu. Sasa unaimbaga tu. Nataka ujue Roho Mtakatifu akuvalishe vizuri, ukae sawa. Na siku moja tutakapokuwa tunaingia mbinguni, nataka kukwambia hivi. Watu watashangaa. Watu wengine tunaowadharau hapa, utaona Biblia inasema watakuwa ni watu wa heshima, watang'aa. Maana walipokea Roho Mtakatifu na wakamfanyia kazi. Kazi Roho Mtakatifu yupo hapa kuianza. Kwa hiyo hawa watu wakavalishwa mavazi. Lakini sio hivyo tu. Namba 5, alipomaliza hii sasa ikaja sasa shida kwa Waswedish. Mwambie mwenzako shida kwa Waswedish. Shida kwa Waswedish hii inakuja. Na tunazungumza mambo ya rohoni, wengine watapeleka mwilini. Waswedish mpo hapa, nazungumza niko rohoni. Biblia inasema akaanza kazi ya kuwapamba. Wakaanza kupambwa. Wakapambwa vikuku mikononi, alafu wakapambwa mikufu shingoni, wakapambwa haza mapuani, wakapambwa pete masikioni au heleni, alafu akamalizia akawa taji kichwani nzuri. Tunazungumza mambo ya rohoni. Haya mapambo ukiyafanya saa hizi humu kanisani, sisi tutakukimbia. Tutaona wewe umekuwa mpagani, kahaba. Biblia inasema wakapambwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja ili kukupamba, maana wewe ni bibi harusi. Anakupamba ule utu wako ndani unapambwa, unapambwa wewe kama bibi harusi. Mimi nakwambia bwana wewe bwana wewe kijana wewe ambaye hujaoa, siku utakapooa ndio utashangaa. Yule binti utamsahau. Yale majamaa yanavyojua kupamba, yanampamba pamba pua hii, yanaminya hivi mpaka vyote vinatoka. Pamba, safisha kabisa, safisha. Wanapambwa mabibi harusi, pambwa kweli kweli. Si wewe hujaoa ndio uelewi, wanapambwaga. Muulize ambaye alioa, hasa nyakati hizi za sasa hivi. Zamani walikuwa wanajipamba paka maparachichi na asali. Sasa wana mambo ya kujipamba, wanajipamba. Lakini huo ni mfano tu, mfano. Biblia inasema katika Petro, tujipambe rohoni zaidi, tusiangalie sasa hivi haya ya mwilini, tujipambe. Roho yako imepambwa au ndio ipo hivyo hobe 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 hobe? Yaani wewe nakwambia, nakutangazia hivi, harusi ya mwana kondoo imekaribia. Yesu yuko karibu kurudi. Wewe hujaanza tu kupambwa ndugu yangu. Tuko katika maandalizi. Tuko katika maandalizi.
Tunataka kuona washirika mioyo yao imepambwa tayari kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Najitakasa moyo wangu kwa Bwana, najitakasa moyo wangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari. Najitakasa moyo wangu kwa Bwana, najitakasa moyo wangu kwa Bwana, ili Roho akija anikute tayari, ili Roho akija anikute tayari. Na kuandaa Roho Mtakatifu aingie ndani mwako akupambe, ili Yesu atakapokuja umpokee ukiwa bibi harusi uliyepambwa. Haleluya. Usije ukaona aibu kabisa. Yesu anakuja unaanza kujificha. Unajificha. Badala ya kumkumbatia, kumwafanya wabo, wewe unamkimbia. Maana wewe ni mchafu. Nataka uwe safi. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi hii Roho Mtakatifu anaijulia. Lakini anajua vitu vingi sana. Roho Mtakatifu anajua sana. Yeye anajua sana. Anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Anafahamu. Anafahamu. Anafahamu nini? Anafahamu. Tumeimba wimbo, si ndio? Tumeimba wimbo, sio? Tumeimba wimbo namba ngapi? Ha? Unasemaje? Unafanyaje rohoni? Unafanyaje? Unashiba. Bwana we shibe Bwana. Kila mtu anataka kushiba Bwana. We mnyime mtu chakula ndio utamjua ameokoka au hajaokoka. Mnyime chakula. Mnyime na maji, ndipo utamjua ameokoka au hajaokoka. Siku moja angalia watu kwenye mstari wanakwenda kula, wamekwenda foleni kwenye harusi. Ghafla namna hiyo unaambiwa tangazo, jamani tangazo, jamani tangazo. Tangazo jamani, tunasikitika chakula kimekwisha. Wale ambao walikuwa kwenye foleni wanasema wengine wanaanza, wewe nirudishie hela yangu, nirudishie hela yangu. Kwa nini mchango nilichanga mimi? Nilichanga 60,000. Patachimbika hapa, patachimbika. Nendeni mwambie alete, mwambie alete. Wachache wanaweza kusema asante, asante, wachache. Lakini kama wewe ni bounce au wewe ni unasimamia chakula. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya vinywaji na chakula. Wewe inaweza ikakutokea shida. Roho Mtakatifu anajua, akawatayarishia chakula. Haleluya. Chakula cha kutosha. Roho Mtakatifu anakutayarishia chakula. Na sisi tunasema neno la Bwana ni chakula chako cha kukutosha. Maana mtu ataishi kwa mkate tu, lakini kwa neno la Bwana. Nataka kukuambia Roho Mtakatifu anakupeleka mahali ambapo roho yako itashiba. Nashiba rohoni kwa roho yako, ninao moto wa Mungu. Nashiba. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu anakupeleka mahali ambapo utashiba rohoni. Sio unakaa mahali unakuwa unaugua kwa shako. Biblia inaniambia wakapewa chakula kizuri, unga mzuri, alafu asali na mafuta. Lakini namba 7, akawapelekea mafanikio. Mafanikio ambayo yakafikia kiwango cha kuwa kama ya mfalme. Mungu akakusaidie. Roho Mtakatifu anakusaidia. Unapanda viwango. Unapanda viwango. Anakufanikisha. Anakufanikisha. Huyu nampenda.
Ndio maana tutakuwa tunamuomba atufanikishe katika uchumi, atufanikishe katika mambo mbalimbali. Sisi sio watu wadogo, sisi ni wana wa mfalme. Biblia inasema namba 8, akawashushia utukufu wa Mungu, wakaanza kuogelea katika utukufu wa Mungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu iliyofanyika kwa uzuri. Hebu tumshangilie sana Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia juu ya mavazi, wengine hawaelewi. Nataka nimalizie hii mstari, niende niombe Mungu. Lakini nataka kukwambia hivi, wakati unapokuwa unamtolea Mungu hata sadaka na ibada, unatengeneza vitu vinavyokupa heshima katika maisha yako. Kwa hiyo usije ukapuuza katika yale unayoyafanya. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 10. Isaya sura ya 61 mstari wa 10. Niliwaambia waimbaji wasiimbe sana ili tupitie kwanza hivi vifungu. Lakini na wewe unafika kwenye semina ile tuwe tunamaliza mambo yetu tulikuwa tumeyamaliza mapema. Sura ya 61 mstari wa 10.
Isaya 61 mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hili vazi ni vazi la ajabu sana. Mfano wa vazi hili ni vazi au kanzu ya Bwana Yesu. Unajua wengine inawezekana hatujasoma sana Biblia. Unaelewa Bwana Yesu alipokuwa mtoto alipewa kanzu. Na ile kanzu historia inasema alikuwa nayo. Yaani hakuna kanzu nyingine aliyoshonewa. Kwa hiyo ilikuwa ni kanzu ya ajabu. Kesho nitakuletea somo hili vizuri zaidi kuhusu kanzu ya Bwana Yesu. Lakini nataka kukuambia hivi, hii kanzu Bwana Yesu alipokuwa anaongezeka kimo na yenyewe inaongezeka. Ilikuwa ni kanzu ya maajabu. Kwa hiyo tunapozungumzia mavazi, hatuzungumzii mavazi ya ovyo ovyo. Tunazungumzia hapa Biblia mavazi, vazi la wokovu. Biblia inaniambia kwamba wakamvua mavazi yake yote na kanzu na yenyewe ikawa moja ya mavazi aliyovuliwa. Hii kanzu ya miujiza na yenyewe wakamvua. Sijaelewa kama alibaki na ndawea, lakini Biblia inaonyesha kwamba alikaa kama alivyo. Alipata aibu ili sisi tusipate aibu. Biblia inaniambia kwamba yale mavazi yake wakayaweka mafungu mane. Kumbuka watu walioshughulika, maaskari walioshughulika kumuua Bwana Yesu walikuwa wane. Kwa hiyo wakaweka mafungu mane ya nguo za Bwana Yesu. Inawezekana alikuwa na mtandio, inawezekana alikuwa na taulo, lakini na ile kanzu ya muujiza nayo ilikuwa katika fungu moja. Kanzu ya Bwana Yesu ikagundulika iko mle. Hii kanzu ilikuwa haina mshono kama huu wa kwamba imeungwa mahali, ilikuwa haina. Kwa jinsi ilivyokuwa ya thamani, kwa jinsi ilivyokuwa ya ajabu, Biblia inaniambia hawa askari wakaulizana, nani aichukue au tukatekate vipande vine?
Hii ni ya thamani sana hii. Tupige kura. Biblia inaniambia wakapiga kura. Mmoja wa maskari akaipata ile kanzu. Kwa hiyo ilikuwa sio kanzu ya kawaida, ilikuwa sio nguo ya kawaida. Kwa hiyo nini maana yake? Nini maana yake? Ninakuandaa. Ninakuandaa. Jiandae na wewe, jitakase, ili ya kwamba miujiza hii itokee katika moyo wako. Na hii miujiza italetwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome Yohana 19 mstari wa 23. Yohana 19 mstari wa 23.
Yohana 19 mstari wa 23. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipige kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura.
Nitaka kuthibitisha yale niliyokuwa nazungumza. Lakini kama tumejitakasa na tunakwenda kumtolea Bwana sadaka zetu, Bwana azikubali sadaka zetu. Tutafanya hivyo leo na Mungu akitujalia tena Jumapili. Lakini nataka kukwambia kwamba kila mahali ambapo watu walimfanyia Bwana ibada na kumtolea sadaka, walimbariki Mungu na alifurahi kuliko kama Malaki inavyosema, waliposhindwa kufanya hivyo alichukia. Na ndio maana nikaweka kipengele hiki tukiweke mwishoni ili tumtolee Bwana sadaka zetu. Mtolee Bwana kwa kumshukuru. Lakini pia hebu mweleze akutumie Roho Mtakatifu katika maisha yako, akutumie msaada, akusaidie katika maisha yako. Maana ninaelewa hakika wengine hatujawahi kuonja raha hii. Hii raha iliyozungumziwa katika kitabu cha Ezekiel, wengine hatujawahi kuionja. Tuko katika mateso bado. Wengine bado wanagaagaa kwenye damu, wengine wako kwenye shida, mateso, wengine wanaumwa, wengine wanalalamikia familia zao. Tutakuwa na muda wa maombi katika wiki ijayo. Tushughulike na mambo haya, hata yale ambayo hayajaandikwa kwenye karatasi. Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia. Ninaona hakika kwamba katika mistari hii sioni mahali ambapo Roho Mtakatifu amelitelekeza kanisa au amewatelekeza watu. Maana angekuwa na uwezo angewaacha hawa watu waendelee kugaagaa kwenye damu, lakini akasimama ili kuwasaidia watu wale. Hata sasa Roho wa Mungu amesimama mahali hapa, amesimama katika kanisa hili ili ya kwamba akusaidie wewe mmoja mmoja. Anajali mateso ulio nayo, anataka kukusaidia. Ni vizuri kujiandaa, tukamtolea Bwana sadaka zetu za shukurani, tumshukuru kwa jinsi alivyotusaidia, hata kama vimebaki vitu vidogo vidogo ambavyo vinatusumbua sumbua, lakini kwa kweli Mungu ni Ebeneza, amefanya. Hata sasa amefanya mambo mazuri mengi, lakini bado nina hamu kuona kwamba aendelee kufanya na hili. Yawezekana umeshapata vazi la kwanza, lakini bado hujapata vazi la pili. Yawezekana umeshaoshwa miguu, bado hujavalishwa viatu. Yawezekana hujapakwa mafuta, bado hujaanza kuenjoy ndani ya Roho wa Bwana.
Watu wengine wanaishi kama wanajikaza kisabuni, wameuma meno, hata hawaelewi kitaishia lini. Tatizo hili litaishia lini? Matatizo yangu haya yatakwisha lini jamani? Yatakwisha lini? Yaani Bwana nisaidie. Mbona hivi na hivi? Hawa watoto watukutu hawa watakuwa wazuri lini? Unaomba, unaomba, unalia machozi mpaka machozi yanakauka, unaacha hilo. Kamume kako nako kakorofi, ulianza kukaombea kawe kanarudi mapema nyumbani. Mwanzoni kalikuwa kanarudi saa 4, sasa kanarudi saa 7, kameongeza masaa 3 tena mbele. Unalia, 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 unalia. Yaani unaona, yani ngoja nifanye biashara. Unafanya biashara, unaenda, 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 unafilisika, unarudi tena, unatubu. Kwa hiyo imekuwa kupanda kushuka, kupanda kushuka. Zije nyakati, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, zikaje nyakati za kuburudika kwa kuweko kwa Yesu Kristo katika moyo wako. Bwana akupe burudiko la moyo, hata kama kuna mateso, hata kama kuna vurugu na changamoto, lakini Bwana ashushe baraka zake. Katika Malaki sura ya 2 ule mstari unanisikitisha sana. Kumbe hata baraka inaweza ikalaniwa, hata sadaka zako zinalaniwa na mambo mengine yanalaniwa. Bwana aziamuru baraka zikushukie kama zilivyoshushwa katika Ezekieli sura ya 16. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Tukamtolee Bwana kwa kumshukuru. Tukamtolee Bwana kwa jinsi alivyo mzuri, jinsi alivyotukuka. Tukamweleze akasikie na mateso yetu. Haiwezekani tuwe tunamtolea Mungu alafu hakuna matokeo, hakuna kitu kinachotokea. Haiwezekani. Akina mama wakapokea watoto wao kule leba kwa haraka, waingiapo kabla wale manesi hawajaja, kama Biblia inavyosema, kabla hawajaja tayari huyu mama aliyeokoka ameshajifungua. Jina la Bwana libarikiwe. Itakuwa raha ya namna gani? Hawa kina mama hao wanafyatua watoto kama matofali. Pia haleluya jamani, Bwana asifiwe, nilikwenda kule, elelelele, nimefyatua haka hapa, elelele. Kwa kweli hata kama anafanyia operation huwa tunamshukuru Mungu, lakini kwa nini tuendelee kuamini tu kwamba tunafanyiwaga operation? Nikachukia sana kule Ulaya. Wamama siku hizi wamekuwa wajinga, wanapokwenda wanasema naomba mnifanyie operation. Ala, hawa wanawake hawa eti wanaogopa uchungu, hawataki maumivu, kwa hiyo wanataka operation. Wakipigwa sindano ya usingizi, kwa hiyo mtoto anatolewa, wao wako usingizini. Wewe Bwana sikiliza, Bwana aondoe uchungu mwenyewe, lakini usifanyie operation. Bwana akupe kujifungua kawaida. Haleluya. Mambo ya kisasa ya kutakataka operation. Alafu anasema mchungaji, mimi nataka ninakwenda hospitali, nataka wanifanyie operation. Wewe, katika jina la Yesu sitaki operation. Na ukiniambia nikuombee ufanyie operation, sitakuombea. Ila ninataka ujifungue. Ikitokea operation iwe ni Mungu tu ameamua. Unajiandaa kula matunda, unafurahi kuanzia hapa, hata kama yatakuwa mateso ya rasharasha, lakini tusiruhusu vitu vingine. Kama ni roho ya umasikini tuikemee kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda Yesu, ninampenda Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji, naomba wale hasa wa praise, tutakuwa tunaimba wimbo hapa na kisha tutakuwa tunakwenda kumtolea Bwana. Hebu jiandae kumtolea Bwana. Lakini siku ya leo tutafanya kitu tofauti sana. Wazee wa kanisa na mchungaji watakuwa hapa mbele. Tutaanza na wale ambao wamejiandaa kutoa zaka fungu la 10 kwanza. Watapita hapa madhabahuni, tutawaombea. Hawa ni mbegu.
Hawa ni mbegu ya kanisa. Mbegu hii ni mbegu. Hapa tumesema atailani mbegu, lakini sasa ataibariki mbegu. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama umeandaa zaka yako leo, utakuwa mtu wa kwanza, utapita hapa madhabahuni, tutaomba na wewe. Bwana akusikie maombi yako. Bwana akutakase. Bwana aziamuru baraka zikakufuate katika maisha yako. Bwana alinde mali yako. Bwana aitunze afya yako. Akupe uhai, akupambe kwa mapambo yake. Baada ya hapo tutaomba tena na wale ambao wamekuja na sadaka ya ibada. Jumapili ijayo tutarudia tena. Tutaomba tena kwa ajili ya watu ambao wataleta zaka. Nataka kusema watu wafanya biashara wamekuwa na shida, wanakosea sana zaka katika biashara zao. Unapofanya biashara kila wiki lazima utoe zaka. Wewe usifikiri watu wa pagani ni wajinga. Mimi nimekuwa nikifanya maombi kule Kariakoo. Baadhi ya washirika, hata kama sio nyinyi, lakini kuna washirika ambao wananifahamu, huwa wananiita, ninakwenda kufanya maombi asubuhi alfajiri kwenye maduka yao, na tunafungua ile saa 12 hivi, ninashangaa mashehe wako pale wanafukiza uvumba, wanafukiza uvumba. Baada ya hapo wanawasha ubani. Wewe unalala usingizi, wenzio huko wako wanafukiza uvumba, wanawasha ubani na mashehe wako pale. Wewe unaenda tu kichwa kichwa. Watu wakija hivi wanakuona wewe umepakwa mavi, hata kukusalimia hawataki, alafu duka lako hawalioni. Wanaenda kununua kwa wale jamaa waliowasha ubani asubuhi saa 12. Wewe hata kuomba hujawahi kuombea duka lako. Unapofika uombi, kupiga piga kelele tu mle ndani, kufukuzana na panya, na panya nao wamekuonea. Ukimaliza kufukuza panya, mijusi, baadaye unaanza kufukuza inzi, tayari huombi. Nataka tuombe kwa ajili ya biashara yako. Bwana ibariki. Tuombe kwa ajili ya kazi yako. Bwana ibariki. Kwa hiyo tutakuwa na aina mbili za maombezi hapa. Wale ambao wamekuja leo rasmi wakiwa na zaka, hata kama ni kwa ajili ya wiki hii, lakini wale wafanyakazi tena tutaomba nao wiki ijayo, tutaomba nao. Nataka tuanze vizuri, tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa usafi na kwa uzuri wa ibada zetu, kwa kumtolea sadaka nzuri. Haleluya! Hawa wenzetu wakakataliwa na Mungu kwa sababu walitoa sadaka mbaya, lakini mimi siamini kama wewe umeleta sadaka mbaya. Wangapi wameleta zaka? Wanyanyue mikono yao juu. Kama umeleta zaka, naomba usimame. Naomba usimame.